Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, ni kushukuru wewe ambaye umeamua kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Lakini wewe ambaye bado nikwambie hujachelewa, kwani wakati ndo sasa. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uzidi kupata taarifa za kimichezo, za kiburudani, lakini pia taarifa za kijamii. Kwa siku hii ya leo tunakwenda kumzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Amesema nahodha wa timu hiyo Baraka Mwamnyeto amekosa mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania kutokana na kutokuwa sawa kisaikolojia baada ya kupokea ujumbe nyingi zenye mashinikizo ya matusi kupitia simu yake binafsi. Kama amesema, tangu baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC, Mwamnyeto alianza kupokea ujumbe mzito kutoka kwa baadhi ya mashabiki, hali iliyomwathiri kiakili na kumfanya ashindwe kuwa tayari kwa mchezo huo wa robo fainali. Ameeleza kuwa beki huyo hana tatizo lolote la majeraha, bali mwenye mawasiliana na benchi la ufundi na kuomba kupumzishwa ili kupata muda wa kurejea katika hali nzuri ya kiakili kabla ya kurejea tena uwanjani kuitumikia timu yake. Kwa mujibu wa Kamwe, baadhi ya mashabiki walienda mbali zaidi kwa kuwatafuta hata ndugu wa Mwamnyeto na kuwatumia ujumbe wa matusi, jambo linalosema si la kibinadamu na linaweza kumwathiri mchezaji huyo anayepitia presha kubwa ya mashindano. Tumemkosa si kwa sababu ya majeraha, bali hayupo sawa kichwani, hivyo aliomba benchi la ufundi apumzishwe kwenye mchezo huu. Ni jukumu la mwana Yanga.